Wewe Kasongo, wewe muuaji, wewe mwizi, wewe Kasongo, harambee!
A few moments later.
Ruto one term song, police now punish Samidoh. Inasemekana kwamba Samidoh akaenda kwenye klabu cha burudani ama kwenye klabu ya burudani, akianza kuimba watu wakamlazimisha aseme one term, one term, one term. Na yeye akabadili Mugithi one term, ring ring ring, one term, ring ring ring, one term, ring ring ring, why, hey, nige, hey, one term, hey, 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 hey. Kumbe kuna maafisa wa polisi wako ndani wa viwango wa juu wanamsikiza tu, na yeye mwenyewe ni karao na anaimba one term.
Colleagues wake. Kumbe sema kumbe colleagues wake wako hapo.
Saizi ameshakuwa transferred na baada amepelekwa kitengo kingine cha anti-theft, sijui anti livestock whatever.
Ako wapi?
Ametolewa kule alikuwa amepelekwa mahali ambapo atakaa aendelee kuimbia huko one term, wakiendelea kuangalia maneno yake. Utakuwaje kwenye serikali na wewe na kuimba one term? Ukurasa wa 7 gazeti ya Daily Nation. Samidoh witoe one term. Ndio kuona mwaki we.
Kwa sababu sijui kama uliona juzi Samidoh, kuna video moja alikuwa anacheza katika burudani fulani, alafu ikasemekana kwamba watu wakaanza kuimba pale one term,
Oh, wakaanza kuchant one time, one time.
kuchant one term. Sasa una expect ule Samidoh afanye nini? Kwa sababu yeye ni msanii, yuko kwenye stage.
Kwenye jukwaa.
Unajua sasa inakuwa ni njia ngumu sana. Na nilikuwa nasoma katika gazeti hili la Daily Nation kwamba huenda hatua kali imechukuliwa kumuhusu kwa sababu hiyo video ya one term. In fact sasa hivi amekuwa transferred to, kulingana na hii gazeti, anti stock theft unit maeneo ya Gilgil.
Samidoh moja.
Anaenda anti stock theft unit Gilgil.
Samidoh moja wa Mugithi.
Huyu wa Mugithi, na hiyo ni hatua ya kwanza. Kwa hivyo itakuwa faili yake inaangaliliwa, disciplinary action inachukuliwa kwa sababu ya kuimba mambo kama yale. Kwa hivyo pia ningesihi Gidi, sisi kama labda kama mtu niko katika idara ya army ama ya nini na ni msanii, tuweze kuangazia kwamba saa zingine you have no power to stop what the crowd wants to chant. Kwa hivyo inapata kwamba labda unaweza jipata katika hali mbaya kwa sababu tu crowd imekucha, wewe huja chant, crowd ndio imeanza kuchant. Sasa wewe ukaonekana pia wewe ni kama umeingia pale. Kwa hivyo Samidoh sasa anapitia wakati mgumu, na mimi ningesihi tu wakubwa wake waelewe hii ni usanii, si ati kwa sababu mtu labda anaegemea upande fulani, kwa sababu juzi si alikuwa kwa DP, kwa Kindiki, sasa imemletea shida pande ya Gachagua.
Kwa Kindiki pia imemletea shida na ground na ground.
Sasa unashangaa, as a musician what are you supposed to do?
I hope huyu Samidoh ataomba msamaha arudishwe Nairobi, kwa sababu kuna watu wengi sana wako huko mashinani wanafanya kazi vizuri, hata hawakuli hongo na wamepostiwa huko mashinani. Wakati mtu kama Samidoh anacheza na opportunity, unaona, anacheza na opportunity. Umepewa opportunity utumie vizuri, na wewe unaenda kumisuse. Unaona? Na unajua hii tolerance yenye unaona Samidoh ametoleratiwa ni kwa sababu Karen Nyamu amekuwa akimtetea, amekuwa akiambia please Ruto, please, this is the father of my kid. Unaona, please tafadhali mwache tu akue. Unaona? Ngoja kidogo, ladies and gentlemen, welcome back to my YouTube channel. My name is Jackson 254 TV. Karibuni. Naam, ladies and gentlemen, Samidoh ule wa Mugithi, ladies and gentlemen, amejipata pabaya, amejipata pabaya baada ya kuenda kwa Mugithi akiwa mlevi kwa ile live band yenye wanachezanga kwa vilabu. Ladies and gentlemen, alifanya one very big mistake, akacheza wimbo ya Ruto one term, unaona, na anajua kabisa kabisa Ruto ni president wa Kenya na yeye ndio amemwandika, unaona. Wakati Rigathi Gachagua alikuwa vice president, Samidoh alikuwa anaonekana kila mahali na huyo mzee Gachagua. Hata wakati mpenzi wake bibi yake kwa jina Edday Nderitu alijaribu kuleta shida, ladies and gentlemen, Gachagua aliingilia na akaambia Edday Nderitu atulie, yeye ni first wife, unaona. Na huyu nani anaitwa nani, Karen Nyamu Ni second wife. Unaona? Already wameshazaa na yeye watoto. Hakuna vile ambavyo atamuacha. Unaona? Pendaneni tu mkuwe wawili namna hiyo, mtengeneze maisha yenyu. Unaona? Sababu wewe ni Mkikuyu na Wakikuyu wa kitambo kamili walikuwa wanaoa mabibi wengi. So tulia, wacha maneno mingi. So sababu ya hiyo, let me tell you, Samidoh anapenda Rigathi Gachagua. Lakini sasa Rigathi Gachagua wakati anatumianga slogan ya Ruto one term, Ruto ni mwizi, Ruto ni muuaji, Ruto one term. Hiyo ndio slogan yake, hiyo ya one term. Sasa Samidoh ameelewa, amesahau, ameenda ameanza kucheza na hiyo slogan kwa kilabu, kwa live band, kwa mugithi, akidhani ya kwamba watu hawata rekodi. Watu wamerekodi hiyo video, wameiweka kwa mtandao, imeenda viral. Sasa hivi Samidoh, ladies and gentlemen, ameweza kupigwa transfer from Central Region Police Headquarter to Anti-Stock Theft Unit in Gilgil to serve as a punishment kwa kuweza kutumia hiyo slogan kwa jina Ruto one term. One term, ladies and gentlemen, hauwezi kuja kuconvince watu ya kwamba ati ilikuwa ni kitu tu hivi hivi, haikukuwa ati inamaanisha chochote. My friend, one term, my friend, it means Ruto afutwe kazi, atolewe kwa kiti cha upresident, Rigathi Gachagua achukue. Unaona? Na kuenda mahali walevi wamejaa watu wengi, unaenda unaanza kuincite walevi ati Ruto one term, ladies and gentlemen, wakati Gachagua anaenda all over Kenya kila siku akitumia the same slogan ya kwamba Ruto ni one term. Alafu una expect huyo Ruto akukiss, akuambie mtoto wangu umefanya vizuri. Wewe kwanza ni polisi, hata nashindwa unafanyanga kazi saa ngapi? Lakini kwa sababu ya Rigathi Gachagua ulikuwa deployed Nairobi headquarter, mahali mafuta iko, ladies and gentlemen, mahali mafuta iko. Sasa hivi ameweza kutolewa all the way from Nairobi headquarter, mahali mafuta ziko, amepelekwa hadi Gilgil. Guys, nyinyi mnajua Gilgil ni wapi? Gigiri, mnajua Gilgil ni wapi nyinyi? Gilgil, my friend, unapita Naivasha, my friend, unaenda hadi Gilgil. Ukishapita Naivasha, Gilgil on your way to Nakuru, huko ndio mahali amepelekwa huko ndani, aende atulie huko. Niambie hizi kazi anaendanga Friday kwenda kucheza Mugithi, atakuwa anatoka Gilgil anakuja hadi Nairobi kuja kucheza. Na unasikia hiyo Gilgil si ati amepelekwa Gilgil town, amepelekwa Gilgil na huko ndani, huko ndani, huko ndani, aende akae huko. Na kama hataki kukaa huko, awache kazi aendelee na muziki. Huyu, wacha nikwambie, let me tell you, Samidoh anajaribu kucheza na career yake. Samidoh aliweza kulalanga na mwanamke tajiri zaidi, mwanamke lawyer, mwanamke ambaye ni senator wa Nairobi, mwanamke kwa jina Karen Nyamu. Alilalanga na yeye bila kondomu, akamzalisha watoto wawili. Unaona, baada ya kumzalisha watoto wawili tena akamwacha. Huyo mwanamke amefuga makalio, huyo mwanamke amefuga makalio, ako na makalio sio za kawaida. Baada ya kufanya vitu vituko nini nini, jamaa alimwachanga. Sasa hivi hata hujui kama ako na Nderitu, Eddie Nderitu ama ako na nani, kwa sababu Eddie Nderitu yeye alitorokanga Kenya akaenda Amerika kuishi huko, akasema yeye hawezi akaingiwa na kitu yenye imeingia mwanamke mwingine. Wakati tulioana na wewe, tulipatana na wewe high school na ukanipromise ni mimi peke yangu, na mimi sio ile breed ya mtu kuamka asubuhi anaenda kuniletea mwanamke mwenza. Eddie Nderitu ana wivu. Na pia huyo mwanamke pia mlevi na Eddie Nderitu akunywi. Hapo mahali ukiangalia kidogo kitu levi na we ukunywi, definitely wakati anatoka na hiyo kitu huko anakuingia, lazima kukuwe na ile muwasho muwasho, sababu huko kuna ulevi na huku ni kumeokoka. So dawa ni wachana na huyu mtu, ishi maisha holy, yeye aendelee kuishi na mlevi.
Nikitaka kwenda Mombasa nilale na wanaume, nitalala nao. You don't come and beat me, go beat your wife. There's a reason I'm not married. Sitakangi hiyo puzi ya wanaume. Umejaribu sana, utajua ujui. Nimepigwa nikafanana na mimi, yani I don't, yani sky, nywele, yani manywele zangu zimetolewa.
You guys, and I'm just 3 months pregnant. Imagine. Yani sisi madem tunakuanga washenzi sana. We have to teach these violent guys a lesson. I have never experienced this myself. Mi nasomanga hizi story. I'm in shock. My daughter has cried. She's still crying. Ati ushapata ball ingine. Huyo mwanaume ni mfertile. Who did that? Samidoh. Someone told him that I was seen in Mombasa with a man, as if my colleagues are all females. Look at my phone. Amechapisha phone yangu kwa bathroom. Ni kama simu iko na makosa. Tag jambazi. Ule anafikiria ati kulala na mwanamke ni kuown mwanamke. This is unacceptable. Ukipigiwa simu hata na driver wako, unalala na driver wako. Such nonsense. Unakuja kunipiga because I was working in Mombasa. Argument on the phone, on WhatsApp. I was in Mombasa with some man and I was at work. So he's just come to my house and beaten me up so badly, saying he'll and go to committee, that committee is made for men. This is what he's done to me. This is a black eye. I think another black eye. This is a punch, ngumi. Akiniita malaya, ati nilikuwa Mombasa na wanaume, ati nashindanga na wanaume. This is what Samidoh has done to me this evening. Akisema I'm cheating, sijui nimemtusi kehe, sijui nimpeleke mahali nitampeleka, kama kuna mahali naweza mpeleka nimpeleke.
Waliishi kidogo wakapigana, karibu Samidoh auwe Karen Nyamu. Karen Nyamu ni mwanamke my friend, anatoka tu anaenda kwa klabu, anaenda anaanza kupigwa pigwa matako namna hii na Mike Sonko, anachapwa matako namna hii na Mike Sonko. Imagine matako yake inakuwa ni ya umati, unaona multitude, matako yake. Mtu kama Sonko anapiga matako ya, hata kama wewe ni bwana ya bibi kama huyo my friend, utasikia namna gani? Utasikia huyo mwanamke ni loose, huyo mwanamke ni loose. Lakini chenye napendeanga Karen Nyamu ni kitu moja. Yeye wakati alikuwa nominated senator wa Nairobi, anakuanga loyal kwa president wake mwenye alimpatianga hiyo kiti. Huyu mwanamke kitu yoyote anaambiwa fanya, uanga anafanya. Yeye uanga anafuata tu upepo kama bendera. Ruto akienda huku anaenda huku. Ruto akilaunch nyumba za affordable ako huku. Ruto akifanya nini ako huku. Alafu kitu yenye imefanya nipende huyu senator sana, nimeona jana amekuwa kwa live ya vijana ambao wamereform, vijana wenye wanatoka huko sehemu za Kayole huko junction huko, ameenda amewachukua hao watoto my friend. Aliingia kwa life yao, watoto walikuwa live na hawakuwa na pesa. Akaingia, imagine senator akaingia kwa life kama hiyo, akaanza kuongelesha hao watoto lugha ya Kigeto, wakaongea, wakapendana, wakaongelea, akawaonyesha upendo na akawa promise ya kwamba mahali penye wanaoshanga, juu hao vijana wako na kakao kamechapa ka stage fulani hivi, gari kikuja wanaenda kuchota tu maji kwa ndoo, wanakuja wanaosha. Karen Nyamu amewa promise ya kwamba atawawekea pale container. Karen Nyamu pia amewaitisha namba ya simu, ametumia PA wake awawekee pesa wagawane. Karen Nyamu pia vile vile amewasurprise, amewatumia lion kitu cha nye hawajawahi ona, wanaonanga tu kwa mtandao, wakina Nyako, wakina Cindy, wakina sijui nani wakitumiwa, wao wametumiwa. Sasa hivi ukiangalia huyu mwanamke guys, ukiangalia amependwa na youths. Huyu mwanamke ni mwanamke anajielewa. Kwa sababu Ruto atoki kwa madaraka saa hii. Mtu yoyote mwenye anajitenga na President Ruto, huyo ni mtu hana haja na utajiri, hana haja na pesa.
Na mayouth.
Banja na sisi hadi tusikie fine jo.
Ongea na mayouth bana.
Banja tusikie fine.
Kukusikia tu sana.
Bana jo tuamini jo.
Masimu zinaingia jo, ndio zinani interrupt.
Eh?
Masimu niko live alafu masimu bado zinaingia mingi sana hapa, ndio naona saa ingine napotea.
Oh, haina noma. Leo tuko na mheshimiwa Diazo.
Bana,
Hatuje kwa karibu na mheshimiwa.
Mko ngapi hapo?
Eh?
Mko ngapi hapo?
Aya,
Tuko 24.
Tuko 20, 22, 20, 24.
24, 24,
Kwani mmeongezeka na mlikuwa mmesema mko 17, msinibebe.
24.
Kwani mmeongezeka na mlikuwa mnasema mko 17? Unajua nilikuwa live, nilikuwa rada yenu bado.
Wamesikia mweshi.
Nilikuwa rada yenu bado mkisema mko 17 sawa. Na usemi ni mjanja.
Wamesikia sauti ya mweshi.
Wamesikia sauti ya mweshi.
Unajua mimi ni mjanja, msijaribu kunidanganya, mko sijui wangapi hapo.
Unajua ni mjanja, mheshimiwa wetu tumwambie tu ile acha tuhesabu 1 2. Hesabu kila mtu.
Sijui nini mbona niangusha hivyo walai. Sijui mbona kitu niangusha hivyo walai.
Mweshi wako 22.
Kwa 22.
Kwa sawa.
Bana.
Sasa hii ndio namba yenu mtu akitaka kuwapata.
Nyamaza tusikie sauti ya mweshi.
Order, order in the house.
Mweshi anabonga yo. Hebu nyamaza.
Nikitaka kuwapatia hiyo container na wapataje? Kwa hiyo namba.
Tumekufollow back hapo hivyo, tumekufollow hapo hivyo, tuna nini?
Tumekufollow, unaweza DM.
Tunaweza kutumia, tunaweza kupea namba yetu.
Tunaweza kuinbox tukupea namba.
Okay.
Bana mweshi, utakuwa umecheza walai jo.
Mheshimiwa.
Jo bana. Kama unapata na kama unatembea hii area yetu.
Bana tunakutembesha hizi area.
Lucky.
Namba ni gani? Ni 0768.
Namba
Ndio hiyo namba hapo kwa
Ndio hiyo namba.
Kwa screen.
Haya, wacha nipige screenshot na kama nipate dakika 2. Wacha nitoke na
Manake my friend, serikali ya President Ruto itatawala kama serikali ya Moi, serikali ya KANU. Ndio kwa maana wameshikana na Raila Odinga. Unaona, yule mtu mwenye anaona ya kwamba Ruto ni mbaya, aende aandamane, aende aandamane, ashikwe, awekwe ndani, afinywe balls, afinywe balls. Kama Raila Odinga vile alikuwa anafanyiwa Nyayo House, ladies and gentlemen, na wakina Biwott. Lakini Raila hakuacha, aliendelea mpaka Kenya ikapata katiba mpya, na Kenya pia vile vile kukuwa na rules nyingi zenye zina favor mwananchi. Sasa hivi Raila apendwi, Raila amejoin Ruto. Sasa hivi sisi tunajiangalilia kwa umbali. Unaona, wakati watu wana make the wrong decision, wanaenda kushindana na Ruto. Ruto, hey, you people, you are joking. Mnacheza na Ruto. Ruto, my friend, Ruto anaturule whether we like it or not. Na sijui mtatumia mbinu gani na umtoe kwa kiti. Mtatumia mbinu gani? Kwa sababu nyinyi sasa hivi mnajaribu kupiga Ruto vita, naye Ruto naye ashajipanga. Ruto ashajipanga. Ukiangalia, ladies and gentlemen, Sylvanus Osoro, ladies and gentlemen, wakiwa na huyu Kindiki Kithure ambaye ni vice president wa Kenya, walikutana na content creator Omosh 1 hour wakiwa na Kimbikimbi, wakaongea maneno mengi sana, wakaongea maneno mengi sana. Unaona, hawa vijana my friend wameingizwa kwa serikali. Unaona, serikali inataka kutumia mtu kama Kimbikimbi, mtu kama Omosh 1 hour, mtu kama Nuru Okanga kuwatakingi opposition, kuwatakingi opposition, na wao wanalipwa, na wao wanalipwa. Unaona, wakati Gachagua yeye ameamua kutumia majenzi. Unaona? So sasa hivi guys, tuko na viongozi watatu wenye sasa hivi tunajua hawa ni watu ambao hata ni watatu ama ni wanne. Sasa hivi tuko na Ruto mwenye anajaribu kupigania hii kiti yake 2027, tuko na Rigathi Gachagua mwenye anataka kumtoa, na pia vile vile tuko na huyu sasa ambaye ni Mkisii. Unaona? Tuko na huyu Mkisii sasa, huyu mwenye sasa anasema yeye ndiye ameweza. Unaona? Alafu tuko na huyu George Natembeya. George Natembeya, ladies and gentlemen, huyo sasa anawakilisha Waluya, na huyo jamaa ile speed amekuja nayo ni speed ingine haijawahi onekana. Unaona? Sasa ndio nawauliza guys, nawauliza. Matiang'i na George Natembeya pamoja na huyu Rigathi Gachagua, mnaona kuna mwenye atamanage kutoa Ruto kwa kiti? Kama Ruto alitoa Uhuru na Raila wakati walikuwa kwa kiti, sasa hivi yeye ndiye amekalia kwa kiti. Na Ruto kama ni kuhongana, Ruto kama ni kumwaga pesa, Ruto alikuwa anamwaga pesa wakati Alikuwa opposition. Ruto alikampeni karibu miaka 5 mfululizo na hakuwa isota. Saa hii ako kwa pesa. Saa hii unasikia Ruto anajiprintia pesa zake. Unaona, anajitengenezea pesa zake. Pesa zenye anaenda nazo kwa mikutano, kwa makrusade, wapi, kwa michango, kwa matanga na watu wake wakipeana. Mnataka kuniambia mtamweza this time round kweli?
Wameona kwamba ground imeteleza, wameanza programs ambazo zinaitwa ati empowerment programs. Wanakuja kwa harambee, wanapeana milioni 1, milioni 20, milioni 5. Hawa watu wametoa wapi pesa hizi zote? Wacha niwaambie, ile tenda ya kuprint pesa Kenya hii walikataa isijulikane, wakatumia hiyo government seal, wameprint pesa wameweka kwa manyumba zao, ambaye haijakuja kwa CBK. Hiyo ndio pesa wanatumia kuenda kupeana ati empowerment programs. Mkiona Deputy President huyu Bonoko anatembea ati empowerment, empowerment, mnapeana pesa cash. Ati hata yule msaidizi wa rais anaitwa Farouk Kibet, ati pia yeye anatoa milioni 10. Empowerment programs ni pesa ambazo wameprint. Ile mambo ilifanyika 1992 wakati wa Jirongo imerudi tena sasa hivi. Our economy is being ravished as we see. Mnawezaje kuwa na pesa ya empowerment na leo hii kwa budget hamjaweka shilingi hata moja kwa mambo ya national exams?
Hey, ni uchungu sana, ni uchungu sana ladies and gentlemen. Mimi kama Jackson guys, mimi kama Jackson sasa hivi my friend, nimeweza kutulia hapa hivi najionea vile mambo yanaenda. I hope huyu Samidoh ataomba msamaha arudishwe Nairobi, kwa sababu kuna watu wengi sana wako huko mashinani wanafanya kazi vizuri, hata hawakuli hongo na wamepostiwa huko mashinani. Wakati mtu kama Samidoh anacheza na opportunity, unaona, anacheza na opportunity. Umepewa opportunity utumie vizuri, na wewe unaenda kumisuse. Unaona? Na unajua hii tolerance yenye unaona Samidoh ametoleratiwa ni kwa sababu Karen Nyamu amekuwa akimtetea, amekuwa akiambia please Ruto, please, this is the father of my kid. Unaona, please tafadhali mwache tu akue. Unaona? So Ruto amekuwa akihurumianga tu huyu Samidoh kwa sababu ya Karen Nyamu. Lakini sasa hii ya kwenda ku incite walevi kwa klabu ati Ruto ni one term, hiyo sasa ndio imeguza President Ruto. Ruto nayo hiyo hata kubali. Ruto amekataa, ameambia Karen Nyamu, wewe na mtu wako, I don't want to hear this. Simfuti kazi, lakini lazima apigwe transfer. Unaona, mshahara yake atakuwa anapata tu, lakini sasa ametransferiwa mashinani. Unajua mtu akikupeleka mashinani, tumeona askari wengi hata wamejiua sababu ya kupigwa transfer. Kwa sababu pale Nairobi, wacha nikwambie, ndio ukae pale, kuna hongo wengine hata huwa wanapea wakubwa wao ndio wasiwahi wa transfer. Unaona, ndio rekodi yao ikuwe mzuri. Una kila wakati unamjenga mkubwa wako kitu, unamjenga mkubwa wako kitu. Ukienda hizo kazi za nje, Samidoh kila wakati anaenda Dubai, anaenda Qatar, anaenda wapi, anaenda Amerika, anafanya kazi saa ngapi? Mdozi mgani anaweza kubali mfanyakazi wake afanyange watu wengine kazi? So inabidi aende akuje na pesa wagawane. Aende akuje na pesa wagawane, ndio aendelee kukaa pale. Juu hakuna vile ambavyo utakuwa unatajirika na ufanyi kazi na mkubwa wako anakuachilia ukae. Angekuwa atashapigwa transfer kitambo ama amefutwa kazi kitambo. Ulipo join uaskari, uli promise utapeana support kwa kazi yako 100%. Sasa hivi my friend, hata mwezi inaweza isha hata Samidoh hayuko Kenya na anapata mshahara, na anapata mshahara. Alafu sasa hivi anaenda anaanza kupigana na President Ruto. Sasa ni wakati wa Samidoh kukula ujeuri wake. Sasa hivi unaona inasemekana ameweza kutransferiwa Gilgil kwa anti-stock theft unit. Hapo ndio mahali ni uchungu sana, ni uchungu sana ladies and gentlemen. Watu wa mlima, watu wa mlima, sijui tutafanya namna gani, sijui tutafanya namna gani. Raila peke yake tu ndio anaweza kuja atutetee.
Na Raila naye ndio huyo unaona hako sawa kabisa, hako sawa, yeye ameenjoy, anazeeka, anangoja tu kukufa kwa sababu miaka yake ilishaenda na hajatahiri. Kumbuka, tusahau ya kwamba Raila hajatahiri, unaona? So hakuna vile tunaweza tukaongozwa na mtu hajatahiri, kumbukeni hivyo. But kumbuka huyo mtu mwenye hajatahiri ndio tu ako na kifunguo ya maisha yetu kuwa mazuri, kwa sababu ni yeye ndio alisababisha tukuwe na hii freedom yenye tuko nayo. Unaona? Yeye ndio alisababisha, lakini kwa sababu hajatahiri hawezi kutuongoza, hawezi kutuongoza. Unaona? Unakuta mwanamke anaolewa na mwanaume mzungu mwenye hajatahiri, anawacha mwanaume mwenye hajatahiri Kenya, mwanaume mwenye atakuwa anamuingia na hiyo kitu bila kumwambia anyonye, na anamwacha, anasema yeye hawezi, na anaenda Amerika anaolewa na mwanaume mzungu mwenye hawezi akakufanya na hiyo kitu yake bila kuinyonya, na hizo uchafu zote ziko pale, na hizo bakteria zote, hizo mavitu za white zote unanyonya kwanza, ufanye kitu ikuwe soft ndio ikuingie. Does your parent know that? Na hiyo ni culture ya wazungu. Kuna wazungu hawatairi. Wachana na wazungu mnaona kwa mtandao wakiact mafilamu za watu wazima. Kuna wazungu wale matajiri wenye wametulia, hawa hawatairingi. Kwa sababu wanasemanga, my friend, hiyo ni kujiumiza. You need to respect your body. Unakataje mwili wako isikie uchungu? Sasa utafanya namna gani? Na wazazi wako huko nyumbani wamekaza tu kamba matigiadho nekehe. Na wakati wewe unakuja Kenya na mali mingi sana, wazazi wanakukaribisha, hata wanaweza hata wakatoka kwa kitanda yao, kwa bedroom yao, wawaachie mlale hapo, wao waende walale kwa boys quarters. Ni vile ambavyo wanawatambua, but hawajui huyo mwanaume ni kehe. Ne huru muno, ne huru muno Agikuyu aito, please. Tukwenda twecirie muno. Hii mambo ya kuchaguanga viongozi na feelings itakuja kutuingiza mahali pabaya. Kama tungeambiwa Ruto ni mbaya hatungemsikia. Huyo mtu angekuja atuambia Ruto ni mbaya hatungemsikia. Sasa hivi ubaya wake imekuja hadharani. Wale wenye walikuwa nasema ni mzuri, all of a sudden tena wameturn. Mimi nashindwa ule Mungu mwenye alikuwa anawaambia ya kwamba Ruto ni mzuri. Hao viongozi au mapasta waliendanga wapi? Wakuje watuelezee vizuri sasa tusikie. Waliingia mitini. Sasa hakuna pasta unaweza ona anaongelelea hiyo story. Hao ndio walikuwa wanaalikanga Ruto kila wakati kwa makanisa zake, wanakuja State House, wanapokea bahasha, wanaenda wanaenda wakirudi. Sasa hivi ona nyumba ya mlima, my friend, napigwa vita ingine, my friend, hata sijui tutafanya namna gani. Sijui tutafanya namna gani. Ruto saa hii anataka kutengeneza magorofa Nairobi yote. Wale wafanyakazi wote wa Kenya wenye wanateseka waende wakomboe hizo nyumba waishi ndani. Wakikuyu na hizo nyumba zao zenye wameweka bei mingi, my friend, wabaki nazo oh my God, ni kubaya, ni kubaya, ni kubaya, ladies and gentlemen. So thank you so much guys for listening. Let us meet on the next video. Until next time, God bless you. Bye bye. Jackson hapa.